Sahii Mkikuyu analia, mnalilia kwa choo. Leo hii mnasema hata afadhali tungesikiza Uhuru. Uhuru Kenyatta aliwaambia, mkaanza kusema mnataka kupunish Uhuru Kenyatta. Nataka kuongea kuhusu kijana mdogo ambaye anajiita Sudi. Sudi, nimefurahishwa na Sudi sana. Hata niliona juzi Sudi akimzomea huyu ambaye anajiita Deputy President Gachagua. Nimeona tena Sudi ndio huyu anamzomea Malala. Mimi hii kitu imenifurahisha sana, maana ukiangalia ni kama UDA wameshachanganyikiwa. Unakuja unapata mtu kama Gachagua, badala aende ajenge nyumba yake, anaacha nyumba inawaka moto, ati anakimbilia Rift Valley, anaenda kuongea huko. Ukiangalia Wakikuyu ndio hii sahii wamebomolewa manyumba. Gachagua badala aongee kuhusu vile ubomozi wa manyumba watu wake wanateseka, Gachagua ndio huyu anakimbilia Rift Valley. Alikuwa anakimbilia Rift Valley kufanya nini? Ninashukuru sana Sudi vile alibaki amemzomea mbele ya watu na inastahili hivyo. Ukiangalia Wakikuyu sahii wanateseka, ubomozi wa nyumba. Ukiangalia mtu kama Gachagua, unaangalia mtu kama Ndindi Nyoro. Wengine wanakuja kuniambia ati Ndindi Nyoro akuja kuwe vice president wa Babu Owino. Kama amenyamaza ameshindwa kujenga kwake, atasaidia hii Kenya? Mimi ninawaambia nyinyi ambaye mnakuja kusupport hapa Ndindi Nyoro ati akuwe vice president, nyinyi ni kama mumekosa maneno mnasema. Ni kama mumekosa maneno mnasema, mumejaza tu uji kwa mdomo. Ndindi Nyoro anaweza kuwa vice president wa nani? Kama ndio huyu ameshindwa, ndio huyu Wakikuyu wanateseka, ndio huyu Wakikuyu wamebebwa mpaka na maji. Tangu lini mkasikia Ndindi Nyoro ameongea mambo ya Wakikuyu wamebebwa na maji? Yeye ameingia kwa mfuko wa Ruto na ametoshea. Ndindi Nyoro mwenyewe ndio huyu amebadilika akili, anaanza kutukana mpaka president. Hiyo ni uongozi gani? Ndindi Nyoro mmoja huyu alikuja akatengeneza t-shirts wakati wa Uhuru Kenyatta akitukana Uhuru Kenyatta. Huyu ni kiongozi mgani? Simufikirie ama mjaenda class 1 ndio mnakuja kusema Ndindi Nyoro anaweza kuwa vice president wa Babu Owino, deputy wa Babu Owino. Hiyo ni mchezo mnacheza bwana. Mwache kuja kutuambia mtu kama Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro namfananisha na Gachagua, maana ni watu hawana chochote, ni watu hawana vision, hata hawana mission. Ni watu wako tu hapo hivyo kuanza kuchezea Wakikuyu. Mimi nawaambia Wakikuyu raundi hii, mkidanganywa tena na kina Ndindi Nyoro. Uhuru Kenyatta aliwaambia, mkaanza kusema mnataka kupunish Uhuru Kenyatta. Leo hii mnalilia kwa choo. Leo hii mnasema hata afadhali tungesikiza Uhuru, huyu mzee aongoze tu hiyo muda. Sasa hii Mkikuyu analia. Sasa hii angalia manyumba zimebomolewa. Mkikuyu sasa hii na Wakikuyu wengi ndio malandlord, Wakikuyu wengi ndio wazee wa kijiji. Sasa hii sijui wako wapi. Wazee wa kijiji wenye walikuwa wanatumiwa na chief. Wakienda wanaletwa na chief ati wakuja kutoa kwa nyumba. Sasa hii wazee wa kijiji wako wapi? Wako wapi hao wazee wa kijiji? Wenye ni matumbocrat, wenye ndio walikuwa wanakula. Ndio wenye wanakuja analetwa kwa nyumba yako akutoe ndani ya nyumba. Sasa hii waende huku, waende watoe hizo mamawe. Waende watoe watu ndani. Ndindi Nyoro, ukiangalia Ndindi Nyoro hajawahi ongea. Ukiangalia Gachagua ndio huyu. Ukiangalia Moses Kuria, ukiangalia mwingine Albino mwenye ambaye ni government spokesman. Ukiangalia sijui nani Moses Kuria mwenye aliungua mguu na carpet. Mnakuja kutuambia nini? Ile kitu mimi nasema, nina support Oscar Sudi, kemea watu kabisa. Mwingine anajiita Malala ambaye anafikiri Waluo watazidi kuwa tu maziwa lala kama yeye. Wacha tukuambie Malala, wewe unastahili, wewe ulikuwa MCA, utakuja kuambia nini Oscar Sudi? Oscar Sudi ni MP, hata kama hajasoma, lakini yeye ni MP. Wewe uliuza chama ya ANC ukaenda kuingia chama ya udanganyifu daima milele. Atukae kwa Secretary General, maana wewe ni mtu wa njaa. Jiulize, wakati ulikuwa unafanya kampeni Kakamega, mbona walikataa hii chama ya UDA mpaka ukatoa picha ya Rais Ruto ukaanza kutembea ukikampeni ukisema hiyo mwingine mpe huyu, lakini ingine mnipe. Mbona ulikuwa unafanya hivyo? Ulikuwa unafanya hivyo kama nani? Wacha nikwambie Malala, we ni Mluya kama mimi, lakini mimi sikutambui. Hata afadhali Sifuna. Sifuna ndio huyu amekuja Nairobi amekuwa senator. Wewe bado unabaki na MCA. Wacha nikwambie, Waluya ambao wanapatiwa Secretary General. Ukiangalia mtu kama Babu na Mwamba akapatiwa Secretary General ya ODM, akaikula, akatoroka. Hata wewe pia hivi uko njiani. Kwa hivyo ile kitu chenye kiko, Waluya wana let down Waluya. Mimi nakwambia mtu nikienda kumalizia, ukiangalia mtu kama, nimeangalia hata kitu kingine nikacheka. Kwani siku hizi Wetangula amekuwa pastor?
Nimeona Wetangula akipatia Ruto Bible, nikaona akipatia Gachagua Bible, nikaona akipatia bibi ya Gachagua Bible, nikaona akipatia Mama Rachel Bible. Wetangula, sasa hii umekuwa pastor ama sasa hii umechanganyikiwa, ama saa hii kijana wa Trans Nzoia ambaye anajiita Natembeya amekulemea? Wacha tuwaambie, saa hii sisi haturudi nyuma, na tumeshasema tunaenda mbele na kijana wetu ambaye anaitwa anajiita Natembeya, na hiyo ndio kitu iko. So ile kitu nikimalizia nasema hivi, lazima saa hii ni vijana wanasimama. Mimi nasema Babu Owino, mtu mwenye naweza sema unaweza fanya naye kazi sio mwingine ni Oscar Sudi. Asante.